But most people don't know that. Wasee believe aje nitashinda hiyo jackpot. Na ukiangalia jackpot ya game kaa 11, the possible outcomes of hizo game ni over 10 million. Unajua? It's crazy. Just 11 games ukizicombine for you to win one slip lazima ubet over like 10 million times. That is how that's how impossible it is kushinda jackpot. Unajua wewe ukienda, hebu imagine umeenda interview kazi, ukaambiwa umekuja interview, okay, wewe ni mtu wa 1 million au wewe ni mtu wa 10 million, you are number 10 million. Kuna watu 10 million already washafanya hii interview, wewe uko huko number 10 million. Unaweza endelea na hiyo interview, hata unaweza kuwa na hope ya kupata hiyo job? Si utaenda tu home useme kama umeinterview watu 10 million, mimi ni number 10 million, hata hiyo kazi ilishaisha. If the betting companies could tell people hizi ukweli, wangeacha hata kubet, ama at least msee unaweza bet ile tu for fun. Unajua kuna ile kubet for fun, si ile kubet ati jackpot ni yangu, because there is 10 million possible outcomes out of 11 games. I hope I'm correct with that number, but it's that crazy. Out of 1 in 10 million, yani una have kubet 10 million times for you to have one correct bet slip. So there is no chance, man. You have no chance to win a jackpot. Yeah, hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. You have no chance. Hauomoki na kubet. So just do other things, man. In fact hata hiyo kubet, hata hiyo pesa yako kidogo ni wao ndio inawatajirisha. That is the mess. So yeah, kudos to authorities kwa kudeal na hiyo Aviator. If it has to come back, then there has to be regulations. Hakuna kuacha kitu hivi kwa jungle tu kula Wakenya. Ni kama tuko kwa jungle. Like lazima kuwe na regulation.